Wamekuja kwa tatizo la huyu mtoto ni baada ya mawasiliano yale tuliyokuja na katibu wa mheshimiwa mbunge, naye amejitahidi kadri ya uwezo wake kupambana na kuwasiliana na watu wanaofanya nao kazi upande wa afya. Kwa hiyo wao wameona ni bora wajitahidi wafike sehemu ya tukio, waje yapo ambao wamejia wao kwa ajili ya kumcheki huyu mgonjwa upande wa meno. Kwa nafikiri hatua za awali wamekuja wameona wafike, halafu wafanye mambo yao wanaoyajua wao, wengine sisi si wataalamu. Ila tu ni kwamba hawa wamekuja kutoka idara ya afya. Lakini naomba utambue tu kwamba mheshimiwa mbunge na yeye yuko pamoja na wewe katika tatizo hili. Ndio.
Kwa majina naitwa Joseph Muya, ni daktari wa mambo ya kinywa na meno wilaya ya Mbeya vijijini, na tumekuja kumtembelea mgonjwa anaitwa Asha ambaye tuliagizwa na mganga mkuu wilaya kuwa ana tatizo la uvimbe kwenye uso wake, hivyo basi tuje kumwona na kumwelekeza nini ambacho tumekiona na tunaweza kuendelea vipi kumsaidia Asha. Kwa nilivyokuja hapa baada ya kumwona Asha, kiukweli Asha analo tatizo la uvimbe, tena uvimbe mkubwa tu upande wa kulia wa uso wake, na hatua ambazo wamezichukua ni wameshafanyiwa vipimo hospitali ya kanda ya rufaa, na hatua inayofuata sasa ni kusubiri majibu ya vipimo, ambapo kipimo huwa kinachukua wiki 2, na nadhani wiki 2 zinatimia wiki ijayo. Kipimo kitakapotoka ndio tutafahamu ni ugonjwa gani unamsumbua na ni matibabu ya aina gani ambayo anaweza akapatiwa na gharama zake. Lakini kwa ufahamu wangu mdogo, matibabu ya ugonjwa unaomsumbua huwa ni gharama. Kiukweli wanahitaji msaada wa kusaidiwa. Kwa hiyo tunaomba pale mnapoweza kujitoa kuwasaidia, tunaomba muwasaidie kwa kupitia sehemu ambazo tutaelekezwa na haswa kwa mzazi wake. Lakini watakaotoa maamuzi zaidi ni mamlaka za juu kwamba huyu mtu tunamsaidiaje. Kwa hatua inayofuata ni kusubiria kipimo na majibu yake na kuanza rasmi namna ya kuweza kumsaidia ndugu yetu aweze kupona na kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Lakini umezungumzia Dokta, wiki ijayo, labda kwa hesabu inaweza kaa tarehe ngapi?
Inaweza, kwa sababu wenyewe hawakumbuki haswa tarehe waliochukua kipimo, inaweza ikawa kwenye tarehe 23 au 22 wanaweza wakapata majibu ya kipimo hicho ambacho wamechukuliwa rufaa
Okay, tarehe 22 na 3 mwezi gani?
mwezi wa pili, mwezi huu ndio.
Mwezi wa pili 2022. Asante.
Kwa majina naitwa Edina Kyando, ni afisa ustawi wa jamii. Tumetoka ofisi ya mganga mkuu wilaya kwa ajili ya kuja kumuona dada Asha ambaye anasumbuliwa na uvimbe mkono wa upande wa kulia wa kinywa chake. Kwa hiyo tulikuja kwa maana ya kuja kuona anaendeleaje, lakini pia kujua historia ya ugonjwa na ni wapi wamefikia. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kwa maelezo ya mzazi anasema wiki moja iliyopita walienda hospitali kwa ajili ya, japo ugonjwa umeanza muda mrefu, lakini wameenda rufaa wiki moja iliyopita kwa ajili ya kuchukua kipimo na amechukua vipimo. Kwa hiyo wanasubiri baada ya wiki 2 wapate majibu wajue ni nini kinaendelea. Kwa hiyo tumefurahi kufika hapa kuona familia pia, lakini kuwatia moyo na kuona mgonjwa anaendeleaje. Alafu baada ya hapa nafikiri tutakuwa na taarifa ambayo tutairudisha ofisi ya mganga mkuu kwa ajili ya kuona hatua nyingine ambayo kama wilaya anaweza akachukua kwa ajili ya kumsaidia Bi Asha.
Asante. Lakini kwa hali ulivyoiona sasa ya mgonjwa sasa husika, okay, kwa haraka.
Kwa kweli afya ya mgonjwa hali yake kwa ujumla sio yule mgonjwa ambaye anaweza akawa analala akawa hoi, lakini ukiangalia ugonjwa alionao ni kama unahitaji huduma ya haraka sana.
Ni kwa sababu pia umeanza muda mrefu, na kama alivyosema daktari ni ugonjwa ambao unakuwa taratibu. Kwa hiyo kwa jinsi unavyozidi kuongezeka, maanake unaathiri mifumo mingine ya mwili. Kwa hiyo kwa sababu ya kuzuia sasa asije akaathirika sana kwenye mifumo mingine ya mwili, inatakiwa tuzichukulie hatua za haraka ili kuona anasaidiwaje na anarudi katika hali yake ya kawaida.
Asante. Tunaona pia kuna jamii kiujumla iliyomzunguka ina sapoti, watu wengi wanasapoti hususa kuchangia kuweza kuhakikisha sasa anapatiwa matibabu kwa haraka. Lakini vile vile kuna mheshimiwa mbunge sasa wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Oran Manase Njeza, pia anasapoti moja kwa moja na ameguswa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini wewe una neno gani juu ya labda ya watu hawa wengine wanaweza kuchangia pamoja na mheshimiwa mbunge?
Kwanza kabisa nafikiri ni mshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kuona hiki kitu na kuguswa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa nafasi yake kama mbunge tunashukuru kwa kuona na kuigusa hii familia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia watu wengine wote ambao wanaendelea kuchangia tunawashukuru, lakini pia tunatoa wito kwamba kwa wale wanaoguswa waendelee kumchangia Bi Asha ili aendelee kupata matibabu yake na hatimaye arudi katika hali yake ya kawaida.
Mimi nasema hivi, mimi nawashukuru. Yaani tu swala la wataalamu kuja kumwangalia mgonjwa inaleta, yaani niseme hata kwa mgonjwa naye hata kwa wanaomuuguza wanafarijika.
Mm.
Leo mnatoka hospitali mnasema tumepewa maagizo tuje tumwangalie mgonjwa, hali yake, maendeleo anayoendelea nayo, wakati tunasubiria hicho kipimo, kwa sababu hatuwezi kufanya chochote kile, kwa sababu kipimo mnasema kiko maabara na kitakamilika ndani ya wiki 2, na mpaka sasa hivi tumemaliza wiki moja.
Mm. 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 Mbili ya. Mm.
Ngoja tuwe wapole, tuendelee kusubiri, maana sisi hapa sasa hatuelewi nini tufanye.
Mm. Ni sawa.
Lakini wakati huo huo inapendeza vile unavyoona jamii inaendelea na wenyewe kujichanga kile watakachokipata, nafikiri kitasapoti kwenye hili tatizo.
Mm. Mm. Ya, ni kweli.
Ila tu mimi labda niseme hivi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge niwashukuru sana.
Mm. Asante.
Asante sana kwa kumsikiliza mheshimiwa mbunge na kuchukua hatua za haraka kuja kumuona mgonjwa na kuja kuangalia matibabu yake nini mnafanya.
Ndio, ndio. Ndio.
Hilo tu mimi nawashukuru.
Sawa.
Mungu awabariki sana kwa sababu inaleta faraja. Tunaongea ukweli, hawa watu nafikiri maisha tunaoishi sisi wote ni Watanzania, tunajua.
Mm. Mm.
Unapokuta jamii nzima inahangaika kumhangaikia mtu anayeuguza, anasema ah, nilijua niko peke yangu, kumbe nina ndugu. Kumbe Watanzania tuko hivi.
Mm. Mm.
Inaleta afya.
Ni kweli.
Kwa mimi nafikiri hata kwa wanaouguza pia nao wanaona sio wapweke.
Mm.
Lakini pia kipekee naomba nikuombe tu ndugu yangu, Mheshimiwa mbunge yuko pamoja na wewe.
Nashukuru,
Anasema wala usijali, tutapambana kadri ya uwezo wetu.
nashukuru,
Tatizo lako ni la kwetu sote. Ndio maana unakuta sasa wataalamu hao wamekuja huku kwa sababu mheshimiwa mbunge yuko karibu nao.
nashukuru sana. Sawa,
Na pia ameniambia anaomba nikupatie bahasha yake hii hapa.
nashukuru sana.
Hii haitaingia kwenye michango, ila hii ikusaidie pia huduma ndogo ndogo kwa mgonjwa.
Asante,
Maana sasa tunarudi pamoja na kwamba wanachangisha, lakini pia mgonjwa anahitaji kula.
nashukuru,
Kwa naomba kipekee kwa niaba ya mheshimiwa mbunge naomba nikabidhi bahasha hii.
nashukuru.
Ndio.